273. Mheshimiwa Rais, zile kura utapata ambaye haiongei ndio mingi kuliko ile inaongea kutupiga sisi. Ukihesabu Mheshimiwa Rais, nyumba 273,000, tukishamaliza hizo nyumba, kila nyumba ina mama, kila nyumba ina mwenyewe ambaye ni bwana na ina mfanyikazi. Tukifanya mara tatu, hiyo ni kama kura 900,000 au 819. Hiyo ni kura yako Mheshimiwa Rais. Upande wa nyota, tuna nyota ambaye tumepea vijana wetu au tunatarajia kukamilishia hawa 840,000. Tukishapea hawa, hiyo watu ni kama watu wawili. Hiyo ni kura 1,100,000. Tukihesabu vitu mingi ambaye tumejenga masoko, tuna masoko karibu 600. Hizo soko zikitumiwa na kila soko itakuwa na watu 500. 500 ikigawanywa mara tatu ni karibu kura 1,500,000. Tukiendelea maneno ya barabara tumetengeneza Mheshimiwa Rais. Kila Mheshimiwa Rais, hizi manyumba affordable housing tumeanza. Hizi masoko ambayo tumeanza karibu 600,000. Tafadhali tumalize hizo, alafu tuende kwa wananchi tuambie tulipea nyinyi hii na sisi mtusaidie hii. Mheshimiwa Rais, tumeshukuru sana. Kaunti yetu ya Uasin Gishu umetumbea nyumba, umetumbea barabara kilomita 500,000. Hapana ile imeambiwa 400. Tuko na kilomita 500,000. Mheshimiwa Rais, tuko na wewe hapa kwa hapa. Na tu hii siasa ya ukoloni na ambayo wanauza maneno ya kuambia watu mambo ambayo ni ya kutukana kiongozi wetu, hatuwezi kubali. Lakini sababu hawana ingine ya kusema, na lazima watukane watu sababu hawana barabara, hawana manyumba wamejenga, hawana chochote. Tutawanyamasia namna hiyo, lakini wakati ikifika tutapambana na hawa na president wetu atakuwa president 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Your Excellency, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the First Lady of the Republic of Kenya, we want to welcome you to Uasin Gishu County, Your Excellency. We want to thank you because of this opportunity that you have come to Uasin Gishu. The people of Uasin Gishu are very happy. Your Excellency, we want to thank you because you are a visionary leader. We have seen affordable houses, we have seen connectivity, the roads are ongoing, and when you come to 64 during the Mashujaa Day, it will be the greatest milestone. Your Excellency, we are only asking that you may only say one word, and all the projects shall be complete by that time. The ongoing projects in Uasin Gishu, and we shall say thank you, Your Excellency. I want to emphasize connectivity, electricity connectivity in Uasin Gishu County is still below bar. Please, Your Excellency, say something na roho zetu zitapona. Your Excellency, do not listen to any noises because you have a vision for this country. Hawa ni chura ambayo wanapiga kelele, lakini ng'ombe bado itakunywa maji, Your Excellency. May God bless you. And Turbo and Uasin Gishu County wamesema ni two term, 10 bila break. Hakuna vile tutarudi nyuma to the last man, Your Excellency.
Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Your Excellency, want to take this opportunity to welcome you back home. We know you have been very busy. Sometimes we ask ourselves, utarudi siku gani nyumbani? Lakini tunataka kushukuru kwa sababu umefika nyumbani, na tunataka kukaribisha wewe pamoja na the First Lady, tunasema karibuni nyumbani. Your Excellency, I will be very brief. Number one, Your Excellency, I want to pongeza you. Nataka kukupongeza kwa kulaunch. Si lazima tupongeze rais kwa kulaunch Vision 2060. Hello. Yeah.
Your Excellency, we want to congratulate you for launching Vision 2060. Watu walikuwa wanafikiria tutaishia kwa 2030. Your Excellency, some people mimi nasikia hata unasoma kwa gazeti saa zingine tunafikiria pengine wamesema mbaya, lakini tunajua wamesema. Your Excellency, let us just remind them, kwa sababu saa zingine hawasomi Biblia. Wacha, let me remind them what 2 Peter chapter 1 verse 12 says. It says, remind them some of these things, although they know them. Your Excellency, when you launched Vision 2060, and you said we are going to meet on the 12th of August, wanauliza tuko tunataka kuja kufanya nini? Your Excellency, we passed a new constitution in 2010. Sijui kama wasomi constitution ama ni nini. Sijui wako na shida, wacha mi wakili niwaambie. Katika ile constitution walipitisha kipengele cha 10 na 118 inasema ya kwamba kila kitu lazima ifanyiwe public participation. So wajue ile umesema na inalingana na constitution. Your Excellency, hao watu hawana sera vile unasema, na mimi nakubaliana na wewe. Na unajua kuna mmoja nilikuwa nafanya kazi na yeye 2006, 2007, na hata ukanionea huruma ukanirudisha kwa ODM siku hiyo, nilikuwa nimesama. Lakini nataka kuambia Your Excellency, huyo mtu hakuna kitu anajua, hata mpaka nikamwacha. I just left him kwa sababu hajui, haelewi, hata najaribu kumsaidia hakueleweka, hakuelewa. Your Excellency, we have a problem of understanding. Lakini I want to tell you, just like God told Joshua in Joshua chapter 1 verse 6, 7 and 9. Your Excellency, he emphasized, God had emphasized, just be strong and courageous. Do not be dismayed or be afraid. Your Excellency, it is not being courageous and being strong is not the absence of difficulties, challenges, and problems. It means that we have problems, but God is saying, be strong and courageous. Na tunasema nini sisi Uasin Gishu? Tu! Tu! Na mbona wengine wanasema kama waamini hapa? Tunasema nini? Tunasema nini?
Asante sana Mheshimiwa Chepkonga. Your Excellency, tumekataza Mheshimiwa Chepkonga asikuwa anasema 10 bila break. Akuwa anasema tu hiyo ya two term. Baba wa taifa, mama wa taifa, viongozi ambao wako hapa na kanisa zima, Mungu ni mwema na kila wakati. Mheshimiwa Rais, nataka kujiunga na viongozi wote ambao wamezungumza hapa kusema karibu sana hapa nyumbani, na zaidi ya kusema karibu hapa nyumbani, tunataka pia kushukuru kwa ile kazi ambazo umefanyia taifa la Kenya. Mheshimiwa Rais, wewe umetufunza pia sisi wajumbe kwamba uongozi na siasa ni sera. You have changed the political landscape of this country to be issue based. Mpaka sasa wale mapinzani wetu wameshindwa kwa sababu hawana mipango, hawana rada, hawana hesabu, hawana akili na hata hawana sura. Mheshimiwa Rais, mambo yote ambayo umepangia sisi, yale ambayo wabunge wamesema hapa, it cuts across the country. Tukisema maneno ya soko iko kule Iten, Kapsabet, Machakos, Taita, kila mahali. Affordable housing, mabarabara, and in a specific, I want to say this in a special way, Your Excellency, kwamba asante sana. Ile barabara ambayo umeanzisha hapa Koshin inaenda mpaka Kapteren na inaelekea kule Tambach. Ninapozungumza sasa hivi, barabara imefika Kimoning ikielekea kule Keiyo North, ile connect mpaka kule Tambach. Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi umetuinulia institutions zetu hapa. Nikiongelea Kipseon tuko sawa. Nikiongelea masoko venye imesemwa tuko sawa. Tukiongelea maneno ya employment, you are the only president who has employed the largest number of teachers kwa taifa la Kenya. Tunataka kuambia asante sana. Maaskari vile vile. Mheshimiwa Rais, kuna tu jambo la stima hapa Elgeyo Marakwet ambaye tungeomba kidogo uspidishe. Sisi tunajua umeweka mpangilio, lakini kaza wale kidogo ndio waweze kumaliza hiyo kazi. Tunapoenda kupiga uchaguzi next year, pia sisi Tuunganishe furaha hiyo na hao wenzetu wote. Nimesikia profesa hapa akisema, akifurahi ati yeye ndiye anafanya mashujaa. Ni kweli, lakini amesahau kwamba rais amesema we shall co-host. Kwa hivyo hizo malami ambazo unaitisha hapa, pia sisi tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu umetuwekea mpango, Iten itang'ara, mambo itakuwa shwari na itakuwa ngangari. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi, nataka tu tuseme tuko namna hiyo, tunashukuru kwa kazi zote na mambo mengine yote. Otherwise, on the issue of taking the country future forward, we want to thank you, Your Excellency. Those people who are complaining that you launch a document concerning 2060 are hopeless people. Nikiangalia hata miaka yao wamepiga hesabu wakaona either they will reach 2060 when they will be senile or they will have met their creator. Wawachie sisi vijana ambaye tunataka Kenya ipangwe kwa maneno ya kesho, kwa ile mpangilio ambao umeiliweka. Otherwise hapa nyumbani kote na Kenya mambo ni two term. Mambo ni tu. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto ni fire, si fire? Mheshimiwa Rais, huko nyumbani mimi nimeanza Keiyo North slogan yetu siku hizi, na uzuri tumemaliza kanisa huko, tukisema harambee tunasema UDA, tukisema UDA tunasema two term, tukisema two term tunasema Singapore, tukisema Singapore tunasema yes we can. Tuko pamoja? Haya, wapi two term ya William Ruto? Two term, two term, two term, two term, two term. Harambee! Harambee! UDA, UDA, two term, two term, Singapore. Dereva ya Singapore ni William Samoei, Tandboy ni Phyllis Bartoo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, the First Lady, the House of Clergy, all the leadership present, na wananchi wa Moiben, Uasin Gishu County na marafiki wa hii county ambao wamefika hapa. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Cynthia Muge, Mrs. Rotich, aje bo Kapchepkimam chetenden kelyen amasome chebo Rutoi. Kiitun ak kapchebo muren eng olimbo Selia Kapsirton. Your Excellency, nimekuja hapa ili niweze kuleta salamu kutoka Nandi County na kuleta salamu kwa kanisa ya Anglican Churches of Kenya ikiongozwa na Bishop wetu, Bishop Ruto. Bishop Ruto, pokea salamu zetu kutoka Diocese of Kapsabet ambayo iko pale Nandi County. Tunasema asante Your Excellency sababu ya kupata wakati kufika hapa ili tuweze pamoja tujenge kanisa na tujenge maendeleo. I am specifically pleased by the leadership of the Diocese of Eldoret sababu wameona ya kwamba we can no longer continue depending on gifts that are coming in a manner that cannot be predicted, na wamesema siku ya leo lazima tusimame tujenge kitu ambayo itaweza kuleta mapato kwa Diocese of Eldoret ili tuweze kuendesha shughuli yetu ya kanisa in the Diocese of Eldoret. Bishop, that is good leadership and that is futuristic leadership. Rais, sina maneno mengi siku ya leo, tunasema asante. When you are home, we are exceptionally happy because we can see you and when we see you smile, tunajua ya kwamba mambo iko sawasawa. Your Excellency, kama siku moja umekaa ukajiambia ya kwamba we are supporting you because you come from home, we want to give you another perspective. We are supporting you because you are very consequential president. I am always accused of being young, but Your Excellency, I compensate my being young by going through history and seeing what other people have done and being able to compare to what you're doing. Your Excellency, in Nandi County where I come from, mara ya mwisho tukiona lami ilikuwa mwaka wa 2014, 2014 ndo tuliona lami. Tukiongea leo, Your Excellency, some of the things ambayo inatufanya tuseme kwa nguvu na kwa kupenda ni yale mambo ambayo tumeona. Lami ambayo ilikuwa imekwama miaka 10 ambayo inatoka pale Kaiboi ikikuja Seli ambayo ni nyumbani kwetu, ikienda Chepterwai kotkoit olimbo Chumoi sikobit komong mama ngolimbore. Lami ambayo ilitengenezwa vibaya Kutoka Timboroa kukuja pale Kopere imepita Maraba, iko Senetwo saa hii. It is almost meeting the road that goes to Kisumu from Kapsabet. Your Excellency, we don't just say you deserve a second term. We say it because we know you are a visionary leader na ni wewe unatuletea maendeleo ambayo tumengoja kwa miaka mingi. When we are talking about affordable housing, Your Excellency, when you go to Kapsabet today, lazima ukipeana direction, tumeacha kusema county assembly, tunasema zile nyumba za rais, hapo ndo nimesimama, because we can be able to see it and we appreciate it. Your Excellency, since devolution came to Kenya, pale Nandi County hatujapata stadium. As we speak today, and I can show you photos, Your Excellency, tuko na stadium ya 10,000 seater capacity ambaye tunafurahia, na hiyo ndo maana tunasema two term. Your Excellency, ameche ingitepche ingen ile itinye proper support, and we are not just professing support by word of mouth. Your Excellency, ile program ulitupatia kupitia kwa ofisi ya Belio ya 45 days kuhakikisha ya kwamba tunafanya live capture nebo kibandok, tunaishughulikia so that we can bring our numbers together and we can be able to vote for you when the time comes, because you must get a second term. Ya mwisho, Your Excellency, ngot ko kinyoru ng'echeret 2022 iitune kurgab Njor ipkoek rani ko neng'ung emet ketebe tulwet sikerte ak iker masta tugul utapata, na tunakuhakikisha ya kwamba you will have a comfortable win and you should not be stressed about anyone. None of the people that are running for presidency is close to your match. In fact, sioni kama wananifikia hata mimi, wacha hii yako sasa. Hawawezi. Kwa hivyo, Your Excellency, you are assured you have your second term. We are praying for you to the good Lord to give you good health, to give you vision like you have, and for him to give you strength so that you can be able to go throughout this country. Your Excellency, ya mwisho nimesikia Mheshimiwa Ambassador Bitok amesema hapa ya kwamba vile alianguka 2013 pale ina meuti toret atyo kole kiru orana sijui 2017. Ko ingen, Your Excellency, makorom kokaru oret muren amu kakile kunuror muren. Ami anyun asome kurayat nebo gavana Nandi. Your Excellency, there is no chance ya kwamba nitalala kwa barabara. Kwanza niko kwondab Kimnyekeyek taketebe no sait nekiite area ako komwoe ole ngitunis. Kwa hivyo, Your Excellency, may the good Lord bless you. Tunakuombea term ya pili na tuko na wewe.
Asante sana Mheshimiwa Cynthia. Tumesikia maongeo yote, kila kitu ni tu, kila kitu ni. Asanteni sana. Wacha nitumie nafasi hii niite Mama County wa Uasin Gishu, Mheshimiwa Bosholei, alafu baada ya hapo ataita Senator wa Uasin Gishu, Senator Mandago. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asanteni sana. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Excellency, our beloved First Lady, the House of Clergy, na washiriki wote wenye mko hapa, naomba kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Tusalamiane kwa hewani. Asanteni sana. Kwanza leo mimi niko na furaha mingi sana. Niko na furaha kwa sababu leo president wetu ameweza kupata nafasi kukuja hapa na nyumbani. Mimi najua mara mingi tukitembea hapa mnatuuliza president atakuja kututembelea siku gani? Tunamuona kwingine hajafika nyumbani, lakini leo amefika ama hajafika? Tumpigie makofi kumwonyesha tunamshukuru kwamba ako na kazi mingi, lakini amekumbuka kutufikia leo. Na vile tumesema, I think ile issues yote ya Uasin Gishu kwa sababu ya wakati, najua wenzangu wamesema. Lakini ile kitu mimi nataka kusema, tulikuja hapa vile Bishop ametuambia leo ni Thanksgiving. Tunarudishia Mungu shukrani. Tunataka pia kurudishia Mungu shukrani kwa sababu ametupatia president enye ako na vision enye iko mrefu sana mpaka wengine wenye wako short sighted wameshindwa kuiona. So tunamshukuru kwa sababu ya hiyo. Na pia tunataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa zile kazi president wetu ameweza kutufanyia. So tunataka kusema, tunataka kurudishia Mwenyezi Mungu, we thank God for our president. We thank God for his vision. We thank God for the energy and the strength and the focus that he has been able to give our president. We thank God that the president is thinking about our future youth so that one day they will not live in slums. That he's thinking about our young people becoming entrepreneurs by putting the Nyota program. We thank God that he's been able to think about the fact that We need to have access road in our countries, and that's in our country. We thank God that he's thinking about the mama mbogas who have been selling their vegetables on the streets, and he's building markets for them. We thank God that he's thinking about our processing centers and value addition by building the KIPES. We thank God that he's thinking about the health of the people of Kenya, hence the reason why the introduction of the Social Health Authority, SHA, ndio watu waweze kupata matibabu. We thank God that he's thinking about our children at school, our university students who are struggling and not able to go to school. We thank God that now, with the funding model that exists, every student, no matter which social economic background you come from, you will be able to get a college education and a university education. So thank you, Your Excellency. We truly appreciate what you have done. And now, this is what I want to say. I know that when we walk around here in Uasin Gishu, there is only one request nasikianga watu wanauliza, sema siku gani president atatuchukua State House, hata delegation ya Uasin Gishu angalau wafike State House. So hiyo ni request yenu. Wangapi wanataka kwenda State House? Si tutaenda delegation huko? Tumeona Murang'a wameenda, Meru wameenda, Nandi wameenda, hata sisi Uasin Gishu, Your Excellency, with humility tunaomba kwamba tupeleke hao watu waone State House, wajue kweli vile State House iko. Na pia, so kwa kazi ile yote umetufanyia, Your Excellency, I want to assure you, hapa nyumbani tumesema tutachukua kadi, we shall mobilize. Hata hapa usikuja kuomba kura, sisi wenyewe tutakuja kukuombea kura. Wangapi wanasema tutapatia president wetu kura? Wangapi ni wa tutam? Wangapi ni wa tutam? Mtapiga kura, alafu mtahesabu, alafu mtatangaza, alafu mimi nitaenda Bomas kulala huko nikienda kuhesabu kura. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tutam, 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 tutam. Asanteni.
Your Excellency, Rais wa Jamhuri ya Kenya, Your Excellency the First Lady, Baba Askofu Christopher Ruto na viongozi wa kanisa, viongozi wenzangu na wananchi, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Your Excellency, mimi nataka kusema mambo machache. Kwanza nichukue nafasi hii kukukaribisha hapa nyumbani na kukushukuru Your Excellency kwa kupata nafasi ya kufika hapa nyumbani. Sisi tunasema asante sana na tunajua ile kazi ambayo unafanya ya taifa. Your Excellency is a very beautiful job. Your Excellency, ya pili, mimi nataka kushukuru kwa kulaunch Vision 2060. Hiyo ni ruwaza ambaye inaelekeza taifa kwenda mbele, Your Excellency. Nikisikia wale wapinzani wetu wakisema wataka kusikia mambo ya Vision 2060, nikakumbuka President wa America John F.K. Kennedy ambaye alisema he wants to land America in the moon. That was around 1961. In 1969, the first person to land in the moon was from America. Your Excellency, you are giving us the right direction. Sisi tunaunga mkono mambo ya Vision 2060 kwa sababu itatuongoza kama taifa. Vision 2030 is coming to an end. We must have a clear vision. Your Excellency, hatutasikia hao wapinzani wale ambao wanasema, kwa sababu ulisema you are inviting Kenyans for a national conversation. When I saw the social media, Your Excellency, in fact, Kenyans were engaged in the conversation of Vision 2060. Whether they are supporting or not supporting, the fact of the matter is that they are engaging in the national conversation of Vision 2060, taking Kenya into the future. Ya pili, Your Excellency, mimi nataka kuambia wale wapinzani wetu, na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nimeona ametangaza atatembelea Nakuru, anataka kutembelea Rift Valley. We want to say as Kenya Kwanza administration and the leadership of the Rift Valley that we have no problem absolutely with any leader visiting any part of this nation. But we have a great problem if you are coming to Nakuru, if you are coming to the Rift Valley, To incite the people of Rift Valley. We want to tell you categorically. Kuja omba kura, eleza sisi sera yako, mambo ya kugawana wananchi, mambo ya kuleta mambo ya ukabila katika bonde hili la Ufa. We have said as the people of this place, we shall never go back to where we came from. That is why we are rallying behind President William Ruto in the Vision 2060. And Your Excellency, we are saying two terms for you, not because you are a son of this county, not because you are a son of the Rift Valley. We are saying two terms because of the vision, the transformation you have brought to this nation. We shall stand to support this administration because it is the administration that is going to set Kenya apart from the countries that are progressing and those countries that are stagnating, Your Excellency. Your Excellency, you have made Africa proud by what you are doing in this country. And that is why you are honored to be one of the very first African president to attend the G7. Your Excellency, we rally behind you because of development. Ya tatu, Your Excellency, I want to thank you. When you gave me opportunity to be the chair of the Senate Health Committee, juzi uliamrisha waziri wako Duale akalete mswada pale kwa bunge kuongeza pesa ya kufidia wale wagonjwa ya ugonjwa wa kansa. Your Excellency, serikali ilikuwa inalipa 400,000, wewe ukasema gharama ya kansa imeenda juu, serikali ilipe 800,000 per patient. Wale hawana hata habari ya kuwa Wakenya wanahangaika na mambo ya matibabu. Ya pili, Your Excellency, kwa hiyo mambo ya afya pia ukasema kina mama ambao wanaenda kujifungua katika taifa hili la Kenya wasilipe gharama yeyote kwa kuleta uhai katika taifa letu la Kenya, na ukasema SHA kupitia serikali ilipe 30,000 Kenya shillings per mother for delivery, for cesarean section, na for normal delivery 10,000. Lakini mimi nataka kuomba kina mama, ukienda kuzaa na uko na uwezo ya kuzaa normal delivery, wachana na maneno ya cesarean. Na wale wahudumu wetu wa afya, usifuatane na maneno ya pesa. Mama na uwezo wa kuzaa normally, unaenda kuambia afanyiwe cesarean because you want to make some extra money through cesarean delivery. Cesarean must only be left for emergency purposes. Na wale wa mama wanasema ati sijui wanaenda elective sijui nini, wewe ujue hii mwili Mungu aliumba, it has a normal mechanism of regenerating itself. So don't waste your time and risk your life kwa kwenda kuwekewa hapo maamnesia sijui inaitwa anesthesia ama nini. Ya mwisho, Your Excellency, kasit nokoyoiwech ma eng Uasin Gishu inegei, eng counties chechok sokol chemi biikab Kalenjin kemeche kemwa kongoi. Kimeche kesom biikab bororienyo kityo kenetkei kemwa kongoi. Mwa kongoi eng tuguk che kakeyoun korok cheikere sikote isome chetokobwonei. Biik chechang chemi yu, Your Excellency, wardini kekure Tembelio. From 2013 kokikeku deputy president. Ko kiit lamisiek koroni. Bune bichu lamisiek che nda kimakoi deputy president, sieku president ko kimakomi lamisiek choto. Komeche yo king'ololi ak kesomsei kinetkei korok kewekte kongoi chekikolyai. Anan ne akwek? Chang biik chemi Uasin Gishu, chemi Nandi, chemi Elgeyo Marakwet. Matin koteketinye challenges kotom ketar boisionik choto ku chebo sitimet. Kochang biik chekonyor sitimet eng kenyisiechu 3 ak 4, Your Excellency, kosir chekikanyor eng kenyisiek kiche tugul. Kimeche kemwa kongoi. Kitinye sipitalit nebo lugek kobobat nekikure New MTRH. Makimeche kemwa mising amu yochang'a ng'etkong'inik emet. Kakimwoe sine kele mi boba nechunu eng yo, kemeche kelechin kongoi. Mami serikalit okas neranikab Kalenjin kole obochi. Mami serikalit netindoi kabwatet nebo neranik kosir serikalitab President William Ruto. Kitinye EPZ, Your Excellency, nemi Eldoret. Ak ameche alechin kongoi amu kikonech chairman nekikure Wakili Cheruiyot. Ngeng'ololi komi investors che tayari nyokonde boisionik yoto sikonyor neranik kasi. Kitinye EPZ karibu tisab chechang chemi emonib Kenya. Ameche onai neranik kole mabitu boisionik yemami tetet. Serikalit netai korwoch ak kotet oret nenyorundo neranik boisionik ko serikalitab President William Ruto. Kwa hivyo otil kibandok ak otil kurait Akonai kimnyikeyek ak nyongik. Chorwandit nirote Arap Ruto eng bororiosiek chun tugul ko melekto ko neng'wong. Meany kwamin rubet nebo ra, irwochi ile ngyebepkei chemi choke rani, iame ne mutai ak tun kwoin. Kwa hivyo, Your Excellency, kimeche kelechin achek viongozi chebo gaa, boisiet nobo ketil kurainik cho king'et keyoe ak ketinye uhakika kele inyoru two term. Ya mwisho, mimi nilisikia senator rafiki yangu Sifuna anasema, Your Excellency, ati hizi affordable housing yeye atakuwa na nyumba 12 floor, kuku haiwezi panda. Unajua kuku pia inazoea mazoea yake. Kama yeye ako na kuku ya Nairobi, labda haiwezi panda ngazi, atafute ngazi aweke nje ya dirisha hiyo 12 floor, kuku ipande iende ilale huko juu. Ni wazi kuwa hawa wanajaribu kushindana na wewe kwa siasa bila maendeleo, na Wakenya sio wajinga. Wakenya wanatofautisha uongozi wa kuleta maendeleo, uongozi wa kupeleka Kenya mbele na uongozi wa kufanya pata potea. Na ndio maana tunasema wewe ni kiongozi ambaye unafaa, kwa sababu uliamua utaunganisha Wakenya wote. And that is why Kenya Kwanza is an inclusive administration. Na tunakuata kuomba wale wengine wote waje tuungane, tuongee mambo ya Vision 2060. Kwa haya machache.